Kwa sababu so far anaongoza ligi ni Yanga kwa tofauti ya alama moja dhidi ya Simba, lakini vile vile tunakubaliana mimi na wewe wote hapa na Matole na mfuatiliaji wa Matole TV kwa jinsi ambavyo ligi inaendelea, sioni Yanga kwenda kudondosha alama kwa mpinzani yoyote katika hao wawili, na wala sioni Simba kwenda kudondosha alama yoyote kwa wale wapinzani wake wawili. So katika kulizingatia hilo, maana yake itakayokuja kuamua mchezo ni Juni 25. Kwa hali ilivyo, advantage alionayo ni Yanga, kwa sababu mara ya mwisho kukutana hawa watu mara nne mfululizo Yanga ameshinda zote. Lakini so far ukiangalia kwa level aliyofika Yanga kwa hapa ndani, amedominate kwa miaka mitatu mfululizo na huu ni wanne. Sioni Simba kwenda kuchukua alama tatu kwa Yanga. Naomba niwe mkweli, anaweza akapata sare au suluhu ikawa ni nafuu zaidi kwamba nimepoteza ligi kwa tofauti ya alama moja, si ndio? Lakini mchezo wa mwisho sikumpa alama tatu Yanga. Lakini Yanga ana matokeo, ana double chance dhidi ya Simba. Yanga ana uwezo wa kumfunga Simba na ana uwezo wa kupata sare ama suluhu. Kwa hiyo ni double chance. Kwa hiyo kwa nini nasema ana uwezo huo? Kwa kigezo kwamba current form Yanga sijaona akitetereka. Head to head between them, Yanga ana advantage michezo minne mfululizo. So kwangu mimi inanipa tafsiri kwamba ana advantage zaidi ya kuwa bingwa msimu huu kwenye ligi ni Yanga Africa. Yes.
Na kama mpira ukitenda haki yake, kama unavyoona Simba amekuwa na wonderful season msimu huu, akafanya maajabu na akauchukua huu ubingwa. Unahisi ni kipi ambacho kitakuwa katika upande wa Simba na kipi ambacho kitakuwa upande wa Yanga kama matokeo yataenda hivyo?
Ya, Simba atakuwa ametupa bonus. Simba amemaliza msimu jana 23-24 akiwa nafasi ya tatu. Nafasi ya pili ikichukuliwa na Azam. So mwaka huu amekuja ameleta wachezaji wapya kwenye kikosi almost 17 wachezaji wapya. Benchi la ufundi jipya Fadlu Davids amefika fainali ya kombe la shirikisho, kihistoria nzuri kabisa. Lakini kama haitoshi ameishia nusu fainali ya kombe la FA na sasa ni title contender dhidi ya Yanga ambaye bado michezo mitatu baina yao ili waweze kutamatisha ligi. So far Simba alishatoa maendeleo na improvement ya hali ya juu sana. Ni sifa tena kwangu mimi, ni performance ya kiwango cha juu mno. Kwa sababu gani? Yanga mpaka kufika hapa msimu jana, msimu juzi huko alikuwa tayari tushajua bingwa ni yeye. Lakini this time around Simba ameimprove so far tujajua bingwa ni nani. So aliyekuwa na kiwango bora kabisa ambacho kimeimprove kwa kiwango kikubwa, timu wachezaji 17 ni wapya, wachezaji 8 kwenye kikosi cha kwanza kama nakosea 7 ni wapya. Kamara, Hamza, Kagoma, Ateba au aanze yule mwingine Mukwala, Jean Charles Ahoua mwenye namba za kutisha, contribution namba 1 kwenye ligi yetu, lakini Elia Mpanzu Kibisawala aliyekuja Januari. Ukiangalia waliokuwa regular starter kwa misimu miwili nyuma hapo, ukirejea msimu jana, Fabrice Luamba Ngoma alikuwa anacheza, Shabalala na mwenzie Kapombe of course, week in week out, no doubt, lakini vile vile Kibu Dennis Prosper. Lakini waliosalia wote ni wapya na wameonyesha kiwango cha hali ya juu. Kamara leo hii tunazungumza ni top clean sheet wa ligi yetu. Tunaongelea Jean Charles Ahoua leo hii ni top scorer kwenye ligi yetu for the first time kwenye msimu. Lakini kama itoshi, Fadlu Davids ndo mara ya kwanza kwenye ligi ya Tanzania bara. Yes, Hamdi ni mara ya kwanza, lakini Yanga wamepitia vipindi vitatu tofauti. Wamekuwa na kocha ambaye ni bingwa mtetezi Gamondi, amekuja Ramovic kwa kipindi kifupi cha miezi mitatu miwili, lakini so far wanaye Hamdi ambaye amekuwa kama caretaker. So wao wamepita transition ambayo ya vipindi cha kusota, alafu kikaja kipindi kigumu Oktoba, Novemba, Disemba akaja Novemba mwishoni akaja Ramovic aka step up kwa haraka sana, lakini kabla hajamaliza vizuri akaja Hamdi akaendeleza Jalamba. Kwa wao wame struggle, wamepitia vipindi vitatu tofauti, lakini Simba wamekuwa wakigrow yani kwa kiwango cha hali ya juu sana. Kwangu mimi hata wasipobeba ubingwa Fadlu ana demand ya kusema naombeni nyota wengine mniongezee na mshahara pia mimi kama kocha.
Umesema hayo kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini unaamini ni kipi ambacho kitakuwa kwa mashabiki wa Simba kama watachukua ubingwa na kile ambacho kitakuwa kwa mashabiki wa Yanga ambao wanaamini wana deserve, wana qualities za kuchukua ubingwa? Unahisi ni kipi ambacho watakuwa nacho kama watakosa ubingwa wa NBC msimu huu?
Yanga wakikosa ubingwa watakuwa na malalamiko makubwa mashabiki wao, lakini kama watakuwa ni mashabiki wanaojitambua wataelewa scenarios nilizozizungumza hapa za vipindi vitatu vya mabadiliko. Kwa wataelewa ni kwamba wamepitia kipindi kigumu na walihitaji mabadiliko, na kwanza watoe sifa kwa uongozi wao. Kuwa kwenye timu ambayo imedominate ligi misimu mitatu mfululizo ndani, FA ligi, lakini ngao za jamii tatu ukiachana hii ya Gamondi ambayo aliikosa mwaka jana. Sawa, 23 24 kule Tanga. Kupata makocha watatu ndani ya msimu mmoja na unaongoza ligi. Wapi uliona ulimwenguni tangu dunia kuumbwa? Sifa za dhati kabisa kwa makocha, kwa viongozi wao kwamba wana uwezo wa kuleta makocha. Lakini niwaambie tu, niwakumbushe mashabiki wa Yanga, Yanga hii iwasifie sana viongozi wao kwa kuwa na timu ya ushindani ambayo ilitengenezwa na Nabi. Wengine wanafyonza tu kusema bwana tunataka tuelekee Mwenge, hatupiti Moroko, twende tukapitie Kinondoni makaburini kule, tukapite pale tutokee. Sawa, Biafra, umeelewa eh? Mwingine atakwambia bwana, sikia nikwambie, tunaenda Moroko, tunaenda Mwenge, hatuna haja ya kupitia Moroko, twende tupite hapa tutokee Mbezi chini, tukatokee barabara ile ya Coca-Cola, tutokee Mwenge. Kwa ni njia tu za kufika Mwenge ndo zinatofautiana, lakini timu hii ilitengenezwa na Nabi. Huyu Diarra unayemuona, Kibabage, I mean, no, Kibwana Shomari, Dickson Job, Baka, Bakari Nondo Mwamnyeto, Aucho, backbone hiyo, sawa eh? Unamuona Aziz Ki kabla hajaondoka Wigot alikuwa wanabi, lakini vile vile wanaye Mzize of course, Faridi Musa. So 80% ni cream ambayo Nabi aliandaa kiushindani. Walioongezeka ni Pacome, Max Nzengeli, Yao Kouassi Attohoula, lakini wanaye Duke Abuya, lakini tumemsahau namba 8 wao ambaye ni Mudathiri Yahya Basi. Kwa hiyo nadhani unaona kuanzia kipa, mabeki wa kati, kiungo chao mpaka Mzize mpaka Azizi, eneo la kati lote backbone yao ile yote ni Nabi ndo aliandaa kiushindani. Viongozi wale wale, mabingwa mara tatu mfululizo, una dominate soka la ndani. Mpinzani wako katika michezo 10 umembabua mara 5 kama nakosea, lakini mara 4 mfululizo. Unadhani hapo una expect nini? Gamondi na speed yake akapita, Ramovic kaja gusa achia akapita, kaja Hamdi copy and paste. Aucho wewe Aucho utamuelekeza jinsi ya kucheza na Mudathiri leo hii, utakuwa ni kocha muongo. Yaani utamwambia lini Aucho wewe anawezaje kuwalinda kina Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job au Baka awalinde vipi? Ni uongo. Yaani huyo kocha ni muongo. Yaani hatusitudanganye. Alafu faida nyingine, wachezaji waliowaongeza ambao ni wa ndani hapa, yupo Dube Prince Mpumelelo, si ndio? Lakini vile vile yupo Clatous Chota Chama. Amedominate soka hili miaka 6. Kiungo wote anayekuja lazima ambiwe anamuweza Chama. Kwa anawajua Yanga wanacheza flow yao vipi, kwa sababu ni professional, right? Lakini Dube amewafunga Yanga, amewafunga Simba, anajua soka la hapa ndani lote kiushindani. Na ndio maana alivyokuja Yanga, mechi ya kwanza ya Ngao finali dhidi ya Azam, kaweka yeye comeback yake. Kwa ni big match player. Unafyonza tu, anamjua Nabi, anajua Aucho anachezaje. So nadhani naeleweka. Timu hii ilitengenezwa na viongozi waliandaa walivyomleta Nabi. Full stop.
Tayari mtazamo wako uko wazi kwamba nafasi kubwa ya ubingwa anayo Young Africans.
Sio mimi, soka linataka hivyo. Mimi naongelea soka. Unajua mtazamo wangu unaonyesha soka. Mimi nazungumzia soka.
Basi nikubaliana na wewe kwamba soka linaonyesha hivyo kutokana na Justine Kessy. Lakini katika hizi top 4 ambazo tayari tuko nazo mpaka sasa hivi ambazo haziwezi zikabadilishwa kwa chochote vile, hizi timu nne ambazo zinawakilisha nchi katika michuano ya kimataifa, unaamini ni kipi ambacho wanaweza wakakifanya na ni kipi ambacho wanapaswa kukiongeza kuelekea katika msimu ujao waweze kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, lakini pia kumaintain nafasi zao katika msimu wa NBC ambao unafuata?
True. Kwanza naiona Azam ya maajabu sana msimu ujao.
Why Azam ya maajabu?
Wameshaongelewa sana, washasemwa sana, washatuonesha wana uwezo wa kuwa na mchezaji wa aina yoyote. Ndio maana wanaye Faisal Salum, Fei Toto, Jibril Sila, hawa wachezaji ni wakubwa sana, Mendoza sijui nani wale wakubwa mno. So kwangu mimi, kwa ukubwa wa kikosi walichonacho, wakifanya marekebisho kwenye benchi la ufundi, na waona Azam mwakani kuwa title contender ndani hapa. Title contender ndani hapa, lakini nawaona kwenda kufanya vizuri kwenye kombe la shirikisho zaidi ya vile ambavyo wana struggle kuingia kwenye group stage. Naweza kuwaona hata robo finali mwakani. Amini kauli inayotamka.
Una
Lakini siishie hapo. Umeniuliza timu nne. I'm only talking about Azam. Uta ask pale nikimaliza kuwagusa wote. Lakini Singida Black Stars wameonyesha ni timu ambayo imekuja kucompete na inaweza kushindana na timu yoyote hapa ndani. Yes, ukubwa wa Yanga na Simba utabaki pale na thamani zao, lakini tuongelee vikosi walivyonavyo. Kocha leo wa Yanga aliyeshika kama caretaker wa Singida Black Stars, we good. Wana Jonathan Sowah. Yanga na Simba achezi yule. Kwa idadi ya michezo michache alionayo kuja Januari, anachuma 12 sio 11. Unamwonaje huyo mtu uwezo wake? Elvis Rupia vipi? Umeelewa vizuri eh? Na wengineo wengi tutachoka hapa kuwataja. Kwa ni teams kubwa ambazo zinahitaji maboresho kidogo. Kwa Singida Black Stars benchi la ufundi na Azam benchi la ufundi na mentality ya kiushindi. Azam waongeze na nini? Mentality ya kiushindi ndani na nje ya uwanja.
mentality yake
Wanalalamika kila siku nje ya uwanja, na wao watumie mbinu ambazo walitumia mwaka wa 2010 na ngapi walivyobeba ubingwa.
2014
Watumie hizo mbinu. Walishindaje? Umeelewa eh? Walishindaje? Watumie hizo mbinu. Wachezaji wanao wakubwa, na kwa nini wanashindwa ku keep au big players wanawaruhusu waondoke? Wawa keep alafu waongeze mipango hiyo ambao wanatamka wenzao wanayo. Tunataka ushindani ili ligi yako iendelee kubaki, kwa sababu tusiongelee tu Simba, Yanga, Azam, Singida, KMC nini, tuongelee pia kung'ang'ania ile nafasi ya 4 ambayo tunayo Afrika. Ile haihitaji Simba na Yanga pekee. Kama hivi Yanga na Simba saa hii robo finali haziwapigi chenga mpaka finali za kombe la shirikisho. Vipi Azam naye akifika robo, Black Stars akifika makundi, uone kwamba tunazidi kujicement pale juu? Kwa sababu umeona Afrika Kusini Stellenbosch kafika hatua gani?
Ya nusu finali,
Nusu. We good. Kamtoa
bingwa mtetezi.
nani? You see? Ligi namba 1 Afrika. Lakini ukumbuke mwaka juzi Yanga pia 2023 Marumo alishuka daraja, lakini alifika hatua gani? Nusu finali. Mamelodi kafika finali. Mamelodi bingwa wa AFL. Hizo numbers ni kubwa sana. Orlando hao hapo nao wamefika nusu sijui. Kaizer huyo hapo Nabi anaenda kuboresha timu. Kwa ushindani hapa chini ni mkubwa, na usifikiri kwa investment ambao wamefanya Afrika Kusini, Kongo na mataifa mengine makubwa kwenye mpira, yaba yanafurahia kutuona Tanzania tuko nafasi ya 4. No way. Yaani wewe ukipangusa huku, wenzio wanapangusia huku, ili tu mikono ifike. So ili ku keep record, tuambizane ukweli, tunatakiwa tushirikiane kwa pamoja. Hata sisi tunaochambua na kuhabarisha habari, tuwe na hizo standards. Ili uwe bora, unahitaji kila kitu kibalance, kuefficiate michezo, miundombinu, uwekezaji, uwezo wa kuleta mchezaji wa bilioni 2-3. Sio tu Azizi ndo anaweza kuondoka inapofika thamani ya bilioni 2. Kaja kwetu chini ya milioni 700. Leo hii ameondoka kwa bilioni na, umeelewa? Na sisi pia tuweze, akinunuliwa mtu huko milioni 600 tumlete ndani kwa 1.5 B. Hivyo vitu vyote pia vinaangaliwa thamani, ili investors wale au wanaofanya TV rights au Azam na nini uweze kuwatetemesha kwamba ligi yangu saa hii ina thamani ya wachezaji wenye bilioni 400 ujumla yake, umeelewa? Yani nyota wale ukiwanunua wale thamani yao bilioni 400. Hivyo vitu vinahesabika. Ndio Uingereza wanapomwacha Uhispania hapo. Ndani ya miaka 13, yani 2011, si ndio? 11 12 mpaka leo 2024 25, mabingwa zaidi ya 6. Manchester City, Chelsea, Leicester City, Liverpool, Manchester United. Umeelewa vizuri? Sasa wewe huku Barca, Real, Barca, never. Sasa hiyo haiwezi kuwa bahati mbaya, soka haiwezi kuwa hivyo. Lazima uvalue. Umeelewa? Yes. Lini uliona wewe chupu chupu Sevilla kuwa bingwa wa ligi? Lakini hapa tunaona Arsenal zile chupu chupu, Spurs ile ya Leicester ile chupu chupu. Hizo ndo zinatakiwa hizo.
Katika muktadha huo unaiona wapi sasa katika ule uhalisia kabisa kwamba Simba na Yanga ambao wako klabu bingwa Msimu ujao piga garagaza wako nusu fainali au robo fainali katika uhalisia ambao unaupo na katika uhalisia ambao unaona kwa Azam na Singida Black Stars, piga garagaza makundi au robo fainali
Iwapo wawekezaji watabaki kuwa na akili timamu, wanachama wataendelea kusapoti klabu zao nje na ndani ya uwanja, si ndio? Nusu fainali sasa hivi inatakiwa isiwe dili tena.
katika michuano ya klabu bingwa.
Kwani Orlando Kaizer hawa si level ya kina, si ndio kina Yanga hao? Yanga sikabeba, kampiga ujuzi mmoja wao wale, kabeba ubingwa kule kwao.
Kumfunga sio uwekezaji. Unajua kuna utofauti wa kumfunga na uwekezaji pia.
Umeona kauli yangu ya kwanza nilotamka, wawekezaji wakibaki walivyo wakaendelea kutumia. Unaona nilivyoanza, sikuanza mshabiki mimi. Mimi na akili timamu bro. Nimeanza na mwekezaji. Au akili yangu au wewe sio msikivu. Nadhani hapa mtazamaji wa Matole amenielewa. Wawekezaji wakibaki walivyo, maana yake mchezaji Yanga mwaka juzi alikuwa ananunua mpaka milioni 50 70. Leo hii wachezaji wamefika milioni 400 500 bro. Mzize ni bure yule. Leo hii thamani yake shilingi ngapi? Yes. Kwa tupande. Yaani mwakani wachezaji wataletwa hapa wa bilioni, wa milioni 800, ndio tunatakiwa hicho. Ndio maana nasema wawekezaji wabaki walivyo, yani waendelee kupanda. Yani kila kitu kipande. Hata wewe maswali yako unayouliza yapande mwakani, usiniulize maswali tena mepesi. Kwa sababu Justine Kessy wa mwaka juzi sio huyu. Yani kila mtu apande, msitegee tu TFF na bodi. Au Yanga na Simba. No way. Kila mtu a improve. Umeelewa bro?
Nakuelewa.
Yani mimi ukija kesho ukija, siongei hivi. Homework yangu silali. Kwa nini mimi nikue wewe usikue? Kila mtu akue na mashabiki wakue. Ndio maana mashabiki siku hizi ukiwadanganya wanajua. Zamani walikuwa wanatukana sana, sasa kiwango cha kutukana kimepungua kwa sababu wanayaona. Leo hii mimi niliwaambia Matole kwamba tunachokifanya hiki kinaangaliwa na wenzetu wapinzani. Leo hii tunaenda tena, nasikia Simba kinavyosemekana ameenda sijui FIFA kushtaki. Lakini sina uhakika. Mimi siamini Simba akaenda kuichongea nchi yake. Lakini wanatufuatilia wa Nigeria, wa Ghana, nje huko, umeelewa vizuri, wa Kongo, wa Kenya wanafuatilia. Huu uchafu unaoendelea wanafuatilia. Kwa ile kilichotokea kile ku step down ile ni nzuri kwa afya ya soka letu. Wameshindwa. Msizipe mpaka nafasi mamlaka kuingilia haya mambo. Jambo litakiwa liishie BMT, baraza la nini? La michezo. Hata wizarani lisingefika. Wameenda wizara wamefeli. Mpaka mnaitwa Ikulu Chamwino, Dodoma. Sasa hizi tunafikiria mambo ya mama anaangalia kwenda kuvunja bunge, twende uchaguzi mkuu mwaka huu wa kimataifa namna hii. Kwenda kuamua mechi ya Machi 8. Mechi kila siku nimewambia Matole hapa. Madhara yake FIFA wakiban ni taifa ni mbaya. Tulikuwa na posti mabomba ya sindano, mnaona raha, mnasemelezeana, wanafuatilia. Mara huyu sijui anaonekana anaweka sumu kwenye vyumba. Mara sijui ulozi. Vitu vingi vingi, mnaona raha, yani mnaangaliwa, teknolojia inaishi. Yani hapo ukisafu ulozi huu hapa uwanja wa Taifa. Vyumba sijui kuwekwa sumu kwenye AC hii hapa. Mabomba ya sindano YouTube hii hapa. Nyinyi mnaona raha tu, mnasemelezeana, mnaharibu image yenu.
Tafsiri yake ni kwamba hata kama vikiwa vinafanyika vipaswi kuwekwa wazi katika maslahi mapana ya taifa.
Sio tu taifa, taasisi zinazohusika na hilo jambo. Yani TFF wanapoliona jambo waite, kama ni kuviashiria vya rushwa, ita TAKUKURU wafanye uchunguzi, au ndio professional wa jambo hilo. Mnahisi kuna matumizi ya nguvu sijui ya madawa, ita madaktari wapime wachezaji wa hiyo timu husika. Umeelewa? Afu unatoka na ripoti kwamba bwana they are clean. Mnanyamaza tu, yani mnanyamaza tu, mashabiki wanaeneza, mnanyamaza tu. Yani mtoe ripoti, mashabiki wataeneza.
Tafsiri yake ni kwamba kwa maana yake watu wamesababisha, yani kutokuwajibika kwa baadhi ya watu waliko kwenye mamlaka ndio kumepelekea watu.
Ngonga ngongele, yani hapa chini, yani nchi hii maeneo mengi, taasisi nyingi, watu wenye akili ndogo na watawala akili kubwa. Yani mimi na uwezo mkubwa kuliko upuuzi ulikuwa unaendelea. Na hapo mimi sitaki uongozi, nataka hii habari niendelee kuelimisha. Mimi tasnia yangu ni kutoa elimu, lakini nalinda image ya nchi.
Umeelewa? Wizara ya Habari, Wizara ya Habari. Wakati Mheshimiwa Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Profesa Palamagamba Aidan Kabudi anaingia madarakani, alituambia hivi: Wizara ya Habari ni wizara nyeti, wizara ambayo ni mtima wa taifa. Mimi kazi yangu ni kuyasema mazuri yanayoendelea ligi hii. Nataka nimzungumze Mzize Faisal Salum, nimzungumze Kagoma kwa nguvu. Umeelewa? Bitegeko, si ndio? Bitegeko si unamjua? Nataka nimzungumze kwa unaga unaga hapa sasa hivi, nimuongelee positively. Nimtangaze Bitegeko thamani yake. How professional that kid is. Nataka niongelee hapa. Sio Bitegeko anatumia madawa.
Na kama basa umesema umwongelee positively, na what if kama kuna negatively hazipasi kuongeleka kabisa?
Natoa ushauri na shauri, maoni. Who are you? Mimi nimefanya uchunguzi, mimi na uhakika hapa kuna mchezaji ametumia dawa. Hivi unajua maana kutamka? Mwanahabari, no research, no right tufanyaje ku speak.
Hapa sio mwanahabari, kuna maneno ya mashabiki tu ambao
Yeah, you doing guys. Sasa mimi I'm not shabiki, sasa unanikosea. Hapo mpango interview itaishia hapa hapa. Mimi sio shabiki, unanikosea. Please. Sawa eh? Kama Matole awe anakupa homework hiyo. Mimi ukija hapa kwangu naongea kama mtangazaji wa habari za michezo au mchambuzi. Kwa mtangazaji wa habari za michezo nitatoa hoja, tutajadiliana. Lakini nikiwa kama mchambuzi nitatoa maoni na nitashauri. Umeelewa tofauti yake? Mtangazaji wa michezo ambaye ni wewe, umetoa hoja, mimi natoa uchambuzi na dadavua, natoa maoni na ushauri. Kwa hapa mimi siwezi kusema wametumia madawa hawafai. Nimepima mimi daktari. Yaani pale twende kwa dokta na mabomba na mchezaji anapimwa, bwana dawa hii iliyotumika na mchezaji huyu ni sawa kwa sababu gani? Malaria. Okay. Basi kumbe ni malaria. Umeelewa? Kanuni za ligi zinaruhusu mtu kucheza amepiga sindano za malaria? Ndio, tick box. Ndio mwanahabari anatakiwa kufanya hivyo. Mimi naenda kwenye peji yangu bro. Ngonga ngongele hamna. Mimi I'm not ngonga ngongele. I'm not smart but I'm intelligent. Kwa sababu mimi nafanya research bro. Nasoma. Siwezi kutamka kauli ambayo sina uhakika nayo bro. Nisamee, niko chini ya miguu yangu. Saa hii mimi na wewe tukijadiliana hapa, Bitegeko ni namba 6 bora, sio namba 6 bora. Kagoma sio kiboko kabisa, sio kiboko kabisa. Dickson Job unamkubali umkubali? Hamza Balaa sio balaa. Umeelewa vizuri? Faisal Salum walete Mzize. Umeelewa vizuri bro? Yaani tuna raha namna hii. That's what we supposed to do. Tunaona nidhamu mbaya, tunashauri sasa. Mimi kama mshauri, kama mchambuzi, management yake iangalie tabia na mienendo ya Mzize, inaweza kaharibu karia yake. Anatakiwa ajitunze, asiende kuzurura usiku, asinywe pombe, ajitunze, ale vizuri. Mfano mizuri wachezaji waliojitunza ni kina Cristiano Ronaldo kubwa, huyo mchambuzi.
umezungumzia kwamba maneno ya mashabiki si hayapaswi kusikilizwa, lakini wachambuzi wengi na wanahabari wengi wamekuwa wakisimama katika wanaopaswa kutopewa.
Nimesema mashabiki wasisikilizwe. Mashabiki, msikiliza. Shabiki mimi siwezi kumuongelea. Shabiki ana nafasi ya kuongea opinions zake kama shabiki kwamba anafurahia. Yeye anaruhusiwa, lakini wewe mwanahabari na mchambuzi kemea hiyo. Viongozi waliokuwa kwenye madaraka ya kuongoza huo mpira na hilo eneo walichukua take action. Mshabiki ataendelea kueneza.
Basi kwa kumalizia kabisa, una msimu mzima ambao umemalizika tayari, ambao bado hujamalizika, tuko kileleni kabisa. Unaamini sasa umekuwa msimu bora kuliko ule uliopita au bado kuna changamoto nyingi kuliko ule msimu uliopita?
Kwenye pitch tulikuwa tunaenda kuwa na msimu bora mzunguko wa kwanza, kiasi kwamba mpaka kina Yanga wanapigwa mpaka na Tabora chuma tatu, anapigwa na Azam mfululizo. Yanga ilikuwa ni ngumu, hatujamwona muda mrefu sana Yanga kufungwa mechi mbili mfululizo. Wewe lini unakumbuka Yanga kupigwa mechi mbili mfululizo? Kama kasimama kwanza, kaanza kupata ushindi kwa tabu, goli moja moja kwa tabu, kaja kapigwa, kaoshwa, umeelewa? Hajakaa vizuri, kapigwa kwenye klabu bingwa na wale Al Hilal Omdurman ya Sudan ya Ibengele, si ndivyo? Mechi tatu mfululizo Yanga lini uliona hivyo? Ilikuwa ni msimu mzuri sana kwenye pitch pale, kwamba timu zimefanyaje, zimeimprove viwango vyao, lakini scenario zinazoendelea nje ya uwanja ndo zimeenda kuharibu hiyo sifa ya ushindani. Ndo hao wame step down, ambao mimi nilikuwa kilio changu. Nimefurahi, I'm so happy, grateful.
Kwa nini umefurahi?
Kwa sababu walikuwa hawafai kuongoza, washachoka, wamefika hapa, timu zimekuwa kubwa, ligi imekuwa kubwa kuliko uwezo wao, lakini wamejitahidi. Walipotutoa mpaka kutufikisha ligi namba 4 wao, na hivyo walivyojiuzulu wametengeneza legacy.
Wanaamini watakao kuja watakuwa juu ya timu au timu bado zitaendelea?
Hata hao wanaweza wakarudi baadaye, kubounce back inaruhusiwa kwa sababu wamefanyaje? Wamejiuzulu. Ndio uwajibikaji.
Unaamini kwa tiba ya mpira imepatikana?
Wakipatikana watu sahihi, na wasipokuwa sahihi nitasema
Basi neno la mwisho katika kumaliza msimu kabisa huu.
watu waendelee kuupenda mpira wa miguu kabla ya hisia za klabu zao. That's what I'm saying every day.
Asante sana basi.
Barikiwe sana.